Hamjambo wapenzi wanafunzi, watazamaji, karibu tena kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu sarufi, haswa maandishi. Kuwa maandishi ni mambo au maelezo au maneno yaliyoandikwa, nayo maandishi yanaandikwa kwa kutumia alfabeti. Lugha ya Kiswahili ina herufi 31 na hizi herufi 31 pia zinaitwa alfabeti. Alfabeti za lugha ya Kiswahili zimegawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni irabu au vokali. Kundi la pili ni konsonanti. Tukirejelea kundi la kwanza ambapo ni irabu au vokali ni tano. Irabu ni tano, nazo ni A, E, I, O, U. Kisha kundi la pili ni konsonanti. Konsonanti nazo ni 26, nazo ni B, Sh, D, G, H, J, K, L, M, N, G, N, P, S, Sh, T, V, W, M, Z. Hizi konsonanti pamoja na irabu zinatumika wakati ambapo tunaunda silabi. Silabi ni tamko la sauti. Kwa hivyo hizi konsonanti zimegawanywa kwenye makundi mawili pia. Konsonanti zinaweza kuwa sauti guna au sauti si guna. Sauti guna, hizi ni sauti ambazo zikitamkwapo nyuzi sauti hutikisika. Sauti guna ni sauti za konsonanti ambazo zitamkwapo nyuzi sauti katika ala za kutamkia hutikisika. Mifano: B, D, G, N, N, M, J. Ni vipi kama unataka kujua sauti ni guna au sauti si guna? Unachukua vidole vyako unaingiza kwenye masikio, kisha unatamka hiyo sauti. Utahisi kuna mtikisiko wa nyuzi sauti huu. Kama hamna mtikisiko, basi zinakuwa ni sauti si guna. Ila kama kuna mtikisiko wa nyuzi sauti kwenye ala tofauti za kutamkia, inakuwa sauti guna. Sauti si guna ni sauti ambazo hazitikisi nyuzi za sauti wakati ambapo zinatamkwa. Sauti guna ni sauti ambazo ukitamka kuna mtikisiko wa nyuzi sauti, ila sauti si guna ni sauti ambazo zikitamkwa hakuna mtikisiko wa nyuzi sauti. Kuna mifano kadha wa kadha hapa kama ch, r, s, t. Ni mifano tu hii, ila kuna mifano mingine mingi. Fuatilia vipindi vyangu vya lugha ya Kiswahili kujifunza mengi kuhusu lugha ya Kiswahili, na natumai kuwa kama mpenzi wa lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya kitaifa itakusaidia. Tukutane kwenye kipindi kingine. Asanteni kwa kusikiza. Subscribe.